Alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako? Uko live kupitia Crown Media, kipindi cha Jirani.
Ndio.
Majirani wanataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa baba yake Meja Kunta kwa sasa.
Ulivyoongea asubuhi, si nilikwambia nakuja hospitali na niko na Meja. Mzee kufariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tuko hapa Temeke hospitali sasa hivi. Mzee kafariki. Tuko hapa, ndo mtu wa kwanza kwa, yaani ndo mtu wa kwanza kukwambia mzee kafariki.
Okay. Na msiba unatarajia kuwa wapi?
Ah, pole sana.
Mpaka sasa hivi hatujajua kama utakuwa Mbezi Beach anapoishi Meja au Temeke, hatujajua. Inaweza ikawa Mbezi Beach.
Sawa, basi sisi tuwape pole na tuko pamoja. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda ama masaa, basi tutaweza kufahamishana nini ambacho kinaendelea ili na sisi tuweze kushiriki.
Ndio. Inshallah, haina shida.
Poleni sana.
Asante.
Ah, tumpe pole sana.
Nilikupigia muda ule nikakwambia na nimeongea naye Waso Wiso, nikataka kuongea na Meja akaniambia Umi, Meja hawezi kuzungumza kwa sababu analia na yuko njiani anaenda hospitali naelekea babake amezidiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasema basi tumpe muda turudi tena kumpigia. Kwa hiyo jamani, taarifa, msanii wa Singeli hapa nchini Meja Kunta amefiliwa na babake mzazi. Sasa hivi wako Temeke hospitali na taratibu zote za msiba watakuja kuzizungumza. Haijajulikana kama msiba utakuwa Mbezi Beach kwake Meja ama utakuwa maeneo ya huko Temeke. Kwa hiyo masaa yanavyozidi kwenda watatoa taarifa. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ataguswa basi ataweza kushiriki. Tunampa pole sana Meja Kunta kwa sababu ni kijana mpambanaji, lakini pia alishampoteza mama yake na huyu ni mzee wake, kwa maana hiyo sasa hivi amebaki hana wazazi.
Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kazi ya Mungu siku zote haina makosa.
Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.